A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani. Leo tukiwa katika sehemu ya 27 ya somo hili. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutasoma kitu kinachoitwa tena mada. Hii itakuwa tena kama vile tunarejea kusoma tena mada, lakini hivi sasa katika sura nyingine. Katika darasa zilizotangulia tulisema kwamba inapokuja alifun baada ya herufi yenye kuwa na fatha, ile alifu inahesabiwa kwamba ni mada, unatakiwa uvute. Ikija ya baada ya herufi yenye kuwa na kasra, ile ya unatakiwa uvute, inahesabika ni mada. Ikija wau baada ya herufi yenye kuwa na dhamma, wau inakuwa inahesabika ni mada, unatakiwa kuvuta. Sasa leo tunakuja na mada nyingine, ni mada kubwa, yani ambayo unavuta sana tofauti na unavyovuta inapokuwa alifu au inapokuwa wau au inapokuwa ipo ya. Nazo ni hizi alama mbili unazoona hapa juu, hii hapa na hii hapa. Hii ya mwanzo ni kubwa ambayo unatakiwa uvute haraka mpaka 6, na hii nyingine ni kuanzia 4 mpaka 6 unaanza kuvuta. Kwa hiyo namna gani unavuta, haraka gani zinakuwa vipi haraka hiyo tutasoma inshallah katika somo la tajwidi. Nachotaka tu ufahamu kwamba hapa unapoona alama hizi mbili zipo juu ya neno ya herufi, basi herufi unatakiwa uvute sana tofauti na unavyovuta inapokuwa alifu. Hebu tuangalie hapo katika mifano imekuja, tuna ba'u ambayo ina fatha afu ina alif, tunasoma ba, tunavuta maneno ba. Ikiwa ni ba peke yake haina fatha, haina alif, unasoma ba, bu, bi. Lakini ikishatiwa hiyo alif unasoma ba, unavuta. Ikitiwa wau bu, unasoma bu, bi. Namna hiyo unavuta kidogo. Lakini inapokuwa imetiwa hii alama juu, hii alama ya mada kubwa nilosema, unavuta sana, unasoma ba, bu, bi. Ukija katika maneno ya chini hapo ukuta sa, su, si. Lakini ikishawekwa ile alama ya mada kubwa unasoma sa, su, si. Kipo kipimo maalum ambacho kinatumika katika kujua hapo umevuta haraka ngapi na haraka ngapi, ambayo ni somo ambalo lipo maalum katika mlango wa tajwidi. Na sitaki kuelezea hapo kwa sababu nitakuchanganya mambo mengi. Ninachotaka tu uzingatie ni kwamba unapoona alama hii vuta sana, tofauti na inapokuwa haipo hii alama. Taib, tarudia tena kusoma hayo maneno yakiwa yana mada ya kawaida na ikiwa na mada hiyo kubwa. Ikiwa haina mada unasoma ba, bu, bi. Ikishawekwa mada ya kawaida unasoma ba, bu, bi. Ikiwa kwa mada kubwa unasoma ba, bu, bi. Namna hiyo, maana unavuta sana. Kwa hiyo waleo ndo liwe somo letu hili, na ilifuata ni kazi hapo ambayo unatakiwa uyasome maneno haya ambayo yamekuja hapo, uvute sana. Sehemu yenye kuwa na mada hiyo kubwa vuta sana, fanyia mazoezi uweze kuzoea. Sehemu ambayo haina mada kubwa usivute sana. Kwa hiyo unaangalia herufi yenye kuwa na iliyowekwa juu yake mada kubwa ndo unavuta sana. Baada ya hapo inshallah, ukishaona umeshaanza kusoma vizuri, utarekodi voice yako kama kawaida, kisha utaituma katika grupu lako ili uweze kusahihishwa na mwalimu wako. Ama wale ambao hawapo katika magrupu watatuma katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ili waweze kusahihishwa. Msahau kusambaza darasa hizi kwa watu wengine ili ziwafikie waweze kujifunza kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama wale ambao ndo mara ya mwanzo imeingia au wameipata darasa hii, basi kuzipata darasa zilizotangulia wanatakiwa warejee katika YouTube katika channel yangu ya Suudi Luheta, watazipata darasa ya mwanzo mpaka tulipofikia. Ni mimi ndugu yako Suudi Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.